قال أبو الفضل الجوهري في جامع مصر سنة 469: إن من أحب أهل الخير نال من بركتهم. كلب أحب أهل فضل وصحبه فذكره الله في محكم تنزيل، وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Tuko katika hafla katika kijiji hiki cha Igunga ndani ya wilaya ya Chemba chini ya mzee wetu Sheikh Rashid Saria, huyu hapa ambaye anamkabidhi Sayyid asali kuonyesha mapenzi. Na mimi nimeanza na maneno yaliyosemwa pale Misri mwaka wa 469 Hijiria ya mwanachuoni mkubwa Abul Fadl al-Jauhari. Ameyanukuu al-Imam Abu Abdullah al-Qurtubi katika tafsiri yake Jami al-Ahkam, akitufundisha mapenzi ya kuwapenda ahli al-khair. Akatuambia, inna man ahabba ahla al-khair nala min barakatihim, yoyote mwenye kuwapenda watu wa khairi hupata zile baraka za watu wa khairi. Watu wa khairi wanazo baraka. Sasa tukanongonezwa siri ya sisi kupata zile baraka zao. Akatwambia, inna man ahabba ahla alkhair nala min barakatihim, yoyote mwenye kuwapenda watu wa khairi hupata zile baraka za watu wa khairi. Na tuko na sharifu hapa Alhabibi As-Sayyid Mwenye Abbas Ibn Sayyid Ahmad Alwi. Ikiwa wao sio ahli alkhair, watakuwa kina nani ndo ahli alkhair? Tena akasema Abul Fadhl katika ushahidi wa kupenda ahli alkhairi utapata zile baraka zao, akatwambia kalbun ahabba ahla fadli wa sahabahum, umbwa tu aliwapenda watu wa khairi, umbwa wa ashabil kafi aliwapenda ahla alkhairi wa sahabahum, yule umbwa akasuhubiana na wale ahla alkhair, fadhakarahu Allahu fi muhkami tanzil, Mwenyezi Mungu akamtaja yule umbwa kwenye Qur'ani al-Karim, na atatajika mpaka kiyama kisimame. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid sayaquluna thalathatun rabihum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wa yaquluna sabiatun wa thaminu kalbuhum. Ametajwa mara nne umbwa. Kwa nini umbwa ametajika yule? Kwa sababu alisuhubiana na ahli alkhair, akatajika kwenye Qur'ani, na tukisoma pale mahala utapata thawabu, na ukipagusa hauna udhu utapata madhambi pale. Kalbun, au sio? Imekuwa ni Qur'ani yutla. Ndio nakuambieni watu wa Igunga na wengine wote popote mlikotokea, ikiwa masajidi hawa sio ndo ahlal khairi, ahlal khairi watakuwa kina nani? Ikiwa mashekhe zetu waliotulea sisi, kina Sheikh Said, shekhe wa wilaya hii ya Chemba, kina Sheikh Rashid Saria, ikiwa walimu wetu sio ahlal khairi, ahlal khairi watakuwa kina nani?
Kilichotutoa huko mpaka hapa sisi ni kuwapenda ahlul khair, na ndio nimekuja kuwasanua hivi watu wa Igunga kwamba tuna ofa ya kuwapenda tu ahlul khair na sisi tupate zile baraka za ahlul khair. Na hivi ulivyofanya ndio kutafuta baraka zenyewe. Alhabib, wallahi sisi
Wewe niendelee kuzitafuta zaidi. Mashaallah.
mara chache sana macho yangu yamepata kuwaona walimu wenye tawadhu kama Sheikh Rashid Saria. Ni yule mzee amekaa pale. Tarehe 24 Shekhe wa wilaya ya Chemba Sheikh Said, rafiki yangu Alhabib kipenzi aliyepata malezi kwa ahlul khair, akanambia nakuja Masawi kwa sababu wako masharifu kwenye hadhara yako, lakini nakuja na Sheikh Rashid Saria. Akaja na yule shekhe pale, na sisi tukapata zile baraka zao. Na ndicho ninachowaambia jamaa zangu mnaonisikiliza, kuwapenda ahlul khairi, sisi tutapata baraka zao. Na ushahidi tushatoa, maana ulimwengu wa sasa, ili bidhaa yako iwe halali toa risiti. Kwa hiyo mimi nimetoa risiti. Ajabu nyingine niliyoiona, sijawahi kuhudhuria hadhara yenye wazee wengi kama hao. Said, kama una uwezo kugeuka, geuka uone maajabu ambayo nimeona Igunga. Foleni ya wazee umri huu.
Barakallahu fihi. Mungu awabariki.
Kwa nini kamera haifiki huko wazee waliko? Na haya ni malezi. Inaonyesha kwamba wazee kuna kitu walipewa na walimu wao, kuna kitu wameambiwa na ahlal khair, ndiyo sababu wametenga wakati wao, wamejipanga toka kule mpaka huku. Sijajua ni watu wangapi, lakini ni jambo la ajabu. Sijawahi kuhudhuria hafla yenye wazee umri huu mimi. Kilichotuleta wazee wangu hawa na sisi ni kupata ile malezi ya kiroho. Asayid Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi katika mashekhe wa Kimisri, nimalize kwa maneno yake, alituhimiza kupata malezi ya kiroho, akawatwambia laisa almaut a'zamu masaib alhayat bal hiya sunnatul hayat, lakin a'zamu almasaib an yamuta alkhawfu min qalbik wa anta ala qaidi alhaya. Mamba huyo alituambia kufa ukazikwa sio msiba mkubwa katika maisha. Kufa ukazikwa, mtu akafa akazikwa, hilo sio janga kubwa katika maisha, bali hiya sunnatul hayat, hiyo ndo sunna ya maisha, ndo utaratibu wa maisha. Sasa msiba mkubwa ni upi? Akatuambia lakin a'dhamul masaib, msiba mkubwa na janga kubwa, antamuta alkhawfu min Allahi fi qalbika wa anta ala qaidi alhaya. Msiba mkubwa ni kufa ile hofu ya Mungu katika moyo wako na wewe ungali uko hai. Ikiwa ile hofu ya Mungu imekufa kwenye moyo wako, huo ndo msiba mkubwa, na ndio msiba uliozungumzwa na mwalimu huyu hapa. Yale matatizo yote yaliyozungumzwa na Sheikh Awad, kilichokosekana ni ile hofu ya Mungu. Sasa hii tunaipata duka gani hofu ya Mungu? Inauzwa wapi? Ni kusuhubiana na hawa watu, ni kusuhubiana na alal khairi, ni kusuhubiana na wazee wetu na mashekhe zetu. Hii ndo sisi tutapata zile baraka, na ndio tunapata ile khaufu min Allah. Na hili ndo tutafute jamaa zangu, au sio? Tukiambatana nao hawa, sisi tunakuja kupata malezi ya nyoyo. Wakati Sheikh Rashid atuambia jana sisi tuje huku, na twajua Alhabibi bado yuko kwenye maeneo yetu. Tunaongea na rafiki yangu tukisema hadhara hii hatuendi peke yetu, Tuwasiliane na Alhabib tuone kama yuko kutoka Manyoni, tuambatane naye. Lakini ajabu, hawa watu ndio kazi zao. Wallahi mwalimu amewasiliana naye, Sharifu amechoka, anasema bado nimechoka, nataka nikapumzike, lakini simu ikarudishwa kwangu na mimi nimbembeleze tena. Kamwambia kazi ya babu yako. Aliposikia kazi ya babu yake, anashuka Kelema anatusubiri. Maana ndo kitu tutatafuta sisi kwao, kama sio wao sisi hatuna salama tena. Na hakuna kitu cha thamani katika maisha yetu na kitu ghali sana zaidi ya pepo. Pepo ndo ghali, tuitafute kwa gharama yoyote. Alisema maneno Asayid Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi, leo niko Misri kidogo. Yule jamaa wa mwanzo Abul Fadl Jauhari ni Misri, na sasa bado niko Misri. Alikuwa anatuambia adunia rakhisatun jidda. Jamaa zangu Igunga, sikilizeni, dunia ni rahisi sana katika vitu vyepesi. Dunia ni rahisi sana. Kad yamlikuha ghaniyun faqirun malikun wa wazirun. Dunia anaweza kuimiliki mtu tajiri, mtu fukara, mfalme, waziri, wote wanamiliki dunia. Hapa sikuna mafukara wa mwisho kabisa, lakini wana kitu katika dunia wanamiliki. Lakini aljanna ghaliyatun, pepo ndio kitu ghali sana. La yamlikaha illa man amala al-amala saliha, pepo hakuna mtu wa kuimiliki yoyote. La yamlikaha kwa lani ya taabid, hakuna atakayeweza kumiliki pepo illa man amala al-amala saliha, isipokuwa tu yule mwenye kufanya matendo mazuri. Matendo mazuri twaweza kuyafanya vipi ikiwa hatujasubiana na ahlul khair? Sisi twaweza kufanya matendo mema kwa njia ipi, kwa namna ipi, ikiwa sio kukaa na ahlul khair? Darsa yangu nilitaka niguse eneo hilo, na vyovyote tutakavyozunguka hakuna kheri yoyote ambayo tutaweza kuifanya sisi ikiwa hatukusuhubiana na ahlul khairi hawa. Wazee wangu ambao mnanisikiliza, leo ni siku yenu ya kipekee sana. Tunayo hapa damu ya bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatukubahatika kumuona mtume kwa macho, tumemuona kwa macho ya iman, lakini tunasikia raha na fakhri wako kizazi chake yuko hapa Said Abbas. Sisi hata kusema mbele yao ni kwa sababu ya tabarukan. Said ibn Musayyib siku moja anamalizia Said ibn Jubair, MC Nilinde anamalizia kipengele hicho. Said ibn Jubair ibn Hisham siku moja anaambiwa na mwalimu wake Abdullah ibn Abbas, sahaba wa Mtume Muhammad. Mwalimu anamwambia mwanafunzi wake, hadith, hebu tupe hadith, simulia. Sheikh anamwambia mwanafunzi hadith, akamwambia uhadithu wa anta shahidun. Sheikh, mimi nisimulia hadithi za Mtume na wewe shekhe wangu uko hapa hapa, sisi ndio tutasoma kwako, wewe ndio chuo chetu, mimi nitoe darsa na wewe uko hapa hapa. Mwalimu wake akamwambia, alaisa min ni'matillahi an tuhadith wa ana shahidun, haiwi ni katika neema za Mungu kwako wewe usimulie na mimi nasikiliza. In asabta fadhak wa in akhtata allamtuk, ikiwa utapatia basi fadhaka, hilo ndilo ninalolitaka mimi shekhe wako, na ikiwa utakosea allamtuk, mimi shekhe niko nitakusomesha. Kwa hiyo sisi tukisema mbele yao, ikiwa tutapatia ndio lengo lake, na ikiwa tutakosea yeye ataturekebisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.